Kwanza natanguliza shukrani zangu kwake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa na afya njema na kukutana leo tena kwa mara ya tatu katika kuja kufuatilia agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kufuatia malalamiko yaliyopelekwa na wafanyakazi kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa ajili ya kupata malipo yao ya mishahara miezi 19. Na kama inavyokumbuka kwamba Kamishna kazi alitoa compliance ya kutoa siku 5 na kumtaka mwajiri alipe fedha za wafanyakazi wetu hawa 20, lakini tarehe 4 tumekuja hapa hakikufanyika kitu hicho, lakini tukakubaliana kwa mujibu wa mkataba aliojaza mwajiriwa na waajiri wake kwamba ifikapo tarehe 11 angekuwa tayari keshalipa fedha zao zote. Tulipokuja tarehe 11 kuja kuhakikisha, tukaona bado kwamba zile fedha bado hazijalipwa, lakini tulipokea maombi kutoka kwa mwajiri Streeters College kwamba tayari amekaa na wafanyakazi na wamekubaliana kwamba alipe mshahara miezi 6, lakini tulipokuja kufuatilia kwamba hakikuwepo kitu hicho, lakini uongozi wa Afisa Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji ikasimamia swala hilo ili kutumia busara na hekima na kupata ile consensus ya lile ombi ambalo lililetwa na mwajiri. Kwa hiyo badala hapo wafanyakazi wote walikubali kwamba itakapofika Jumanne inshallah atakuwa tayari keshalipa wafanyakazi wote fedha zao za miezi 6, na zilizobakia za miezi 13 atakuja kuwalipa ndani ya mwisho wa mwezi wa Septemba inshallah. Sasa tumekuja hapa leo kwa ajili ya ufuatiliaji wa hili zoezi. Swala la ZSSF tuliona tayari alikuwa kishapatia registration mpaka na forms zao wamejaza pamoja na kupatiwa kadi zao za ZSSF. Kwa tumekuja hapa leo kwa mara tatu sasa kuja kuhakikisha kwamba je, ile ahadi imetolewa? Sasa kwa hili moja kwa moja tutawasikiliza wenyewe walengwa kwamba je, hizi fedha mmelipwa na mmelipwa kiasi gani? Halafu tutamsikiliza na mwajiri kwa sababu hii sasa hivi liko kwetu sisi. Tumeahidiwa kwamba leo ikifika saa 10 tutakuwa tumeshapewa. Kwa tukusikilizeni nyinyi, hili agizo limetekelezwa, then tutamsikiliza na mwajiri, halafu tena tutachukua hatua za kufaa.
Nafikiria zoezi linaendelea la kulipwa. Miongoni mwetu tayari watu wanaendelea kulipwa, na sisi tumeambiwa kama tutalipwa baada ya kufanya nini, ya kumaliza hili zoezi lililokuwepo hapa. Nafikiria zoezi linaendelea la kulipwa walimu sasa hivi. Pengine tukiondoka hapa sisi tulobakia, kwa sababu tayari washaanza kutangulia kufanya nini, kulipwa, tutaendelea kulipwa.
Mimi bado sijalipwa, bado ndo tupo tunasubiria.
Mimi tayari nimeshalipwa, nimelipwa pesa za miezi 6 kama alivyoahidi, na sisi tulivyokubali kulipwa miezi 6 tayari tumepewa jana. Sisi tulipewa jana.
Na mimi miongoni mwa wanaosubiri kulipwa, sijalipwa bado.
Mimi tayari nimeshalipwa miezi 6.
Mimi mpaka hivi sasa bado sijalipwa, lakini ndo kama hivyo kusema mkuu wangu, kuna baadhi ya walimu ambao wameshapata malipo yao.
Mwenyezi Mungu amenijalia au ameniwezesha kufanya makubwa matatu ambayo nahisi jitihada ya Mwenyezi Mungu imenionyesha labda nimefikia hapa, nimefikia hatua hii hapa. Hatua ya kwanza niliangalia ile sehemu ya kile ambacho tulichokuwa nacho cha haraka haraka, ndipo hao waliosema wamelipwa tukaanza kufanya zoezi jana, kwa sababu jana tulianza kuzitoa kutokana na tulikuwa tuna process nyingine, kwa sababu tukasema kwamba tusikae tukasubiri tuzi nini, kwa sababu niliahidi kwamba kuna ile fandi yangu, lakini ile fandi mpaka sasa bado imegandishwa. Kwa hiyo tukatafuta plani B, na plani B tulioifanya ya kwanza tulichokuwa kile cha tukafanya hapa, na tuliwalipa walimu wa watatu. Hatua ya pili tukasema kwamba sasa siku zinakwenda na zinafika, tufanye juu chini, tulitekeleza hilo.
Nikaongea na msaidizi wangu director ambaye hakuwa akiapia katika muda wote, alikuwepo hapa lakini hakuwa akiapia. Tukafanya utaratibu ambao alhamdulillah ulifika mpaka 98%. Asilimia hiyo naizungumzia 90, na kwamba tayari tunasubiri sasa, tushamba tusubiri. Baadaye akaja kutuambia system ime block hivi, mwisho system imeblock. Na kwa wao walivyosema, hata kama mfano ikiwa kama kutoka kuna swala mnaweza mkawauliza, kwa sababu hilo swala tayari shafika hatua ile pale, na alitusaidia sana, tunashukuru Mungu, na tulikuwa tuna imani na tunarudi hapa tunakuja kumalizia hilo zoezi letu. Kwa bahati imekwama, bali tumeambiwa tufate tena asubuhi tuenda kumalizia ile swala, kwa sababu leo ishasema sijui utaratibu wao kwenye system, sijui wanasema wanahudumia si sehemu nyingi, na kwa saa nyingine ikifika muda fulani wakaona inajiweka time out, sijui wamesema wenyewe. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumeambiwa tufate tena asubuhi tukamalizie. Na kama hata kama nini document ambazo tulizofanyia pia aliwahi kuzipiga picha, unaweza ukaziangalia kwamba nini tumefikia hatua hiyo. Hiyo ni hatua ya pili kubwa tuliyoifanya. Na hatua ya tatu ni kwamba tayari tulikwishaenda kuchukua malipo yao ya maana tulitaka tuiwahi hii mwezi wa mwisho tarehe 15 ZSSF tarehe 15 ukiwa umeja zinani inajiingiza penalty ya. Kwa hiyo tukatakiwa tukasema tuanze na alituambia tuanze hii haraka kwanza, tukapewa mpaka hii, tuna mpaka hii control number ambayo ilitupa hii tume kwa ajili ya utekelezaji huo.
Kufuatia maamuzi, maelezo aliyotupatia mkuu kwamba tayari mbali na ZSSF yetu tumeshapewa, lakini kutokana na ile imani yake kwamba angepata pesa kutoka kwa mfadhili wake ambayo angefanikisha hili suala, mpaka tarehe ya leo tunazungumzia hapa hajafanikiwa, lakini amekuja na plan B ambayo kenda kuchukua mkopo Islamic Bank ili kuona kwamba atapata zile fedha kuweza kutimiza lile, kukamilisha lile agizo lake. Sasa masuala ya mikopo ni marefu na yana mlolongo wake, kwa sababu na sisi Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunatoa mikopo, na mikopo ina taratibu zake, ina na hatua zake. Lakini mwajiri amesema kwamba mpaka saa 9:30 anaondoka benki, 98% ya maombi ya mkopo yameshakamilika. Kilichokwamisha anavyosema kwamba ni masuala ya mtandao imekwamisha. Kwa hiyo kwa leo zoezi hilo hawezi kuzipata hizo fedha, na pengine kwa kesho ataweza kwenda kuendelea na swala hili. Lakini sisi sasa nakuja na maamuzi kwamba tulitoa compliance ya mwanzo ya tarehe 28 hadi tarehe 4 tushalipwa, halikutekelezwa. Tukajaza mkataba wa walimu na mwajiri tarehe 11 kuona malipo wafanyakazi walipo hawajalipwa. Tukakubaliana tena kwamba akaomba tumwongezee siku ili leo ikifika saa 10 leo tarehe 14 atakuwa tayari, tarehe 15 atakuwa tayari ameshatulipa fedha zote za miezi 6 kama tulivyokubaliana. Lakini ni walimu watatu tu ambao wamelipwa, lakini walimu 17 bado hawajalipwa. Sasa Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kutokana na kwamba hatuna ithibati na wala hatuna uhakika kwa kwamba je, huu mkopo ulipelekwa na je, huu mkopo utapatikana na utapatikana lini, kwa sababu mkataba wetu ulikuwa unamaliza leo. Kwa hiyo sisi Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji tunachukua hatua ya kwenda mbele sasa kuhakikisha kwamba shauri hili tunaliwasilisha mahakamani, na tayari waendesha mashtaka wetu wa Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji tayari tulishawapa mwongozo huo, ili nataka nikujulisheni, kwa sababu tulisema Sisi tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa miongozo tunopewa. Tulisema tukija hapa tumelipwa sote kama vilivyo au la. Hatukulipwa, tujitayarishe. Kwa hiyo tu kwamba sisi Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji kupitia maafisa wetu waendesha mashtaka tayari wameshaanza kutayarisha documents na zitawasilishwa, na tunategemea kwa idhini ya Allah siku ya Ijumaa ambapo mahakama ya kazi inasikiliza kesi masuala haya, kesi yetu itasikilizwa.